Kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia, hiyo ndiyo hali jinsi ilivyo katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya wananchi ama ile wiki ya wananchi rasmi inaenda kuhitimishwa leo pale kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hali kama unavyoiona si ya kitoto, ambapo wananchi kweli wamekuwa na mwitikio mkubwa sana katika kuhitimisha wiki hii ya wananchi ambayo imeanza tangu wiki iliyopita, na Yanga ilishuhudiwa ikifanya mambo mbalimbali katika jamii ili kuhakikisha inaadhimisha sawa hii siku ya wananchi. Kama jinsi ambavyo tuliweza kuona mambo mengi yaliweza kufanyika, na leo hatimaye siku hiyo inakamilishwa pale uwanja wa Taifa, na wananchi wamejitokeza kwa wingi zaidi, na barabara zote zinazoelekea uwanja wa Taifa kuanzia barabara za Mbagala mpaka kuja uwanja wa Taifa ni zimetapika rangi ya kijani na manjano. Hii ni kuhakikisha kwamba wananchi wote leo wanakutana pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika kuhamasisha ama kumalizia siku hii muhimu kabisa katika historia ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuliona Yanga waliweza kutambulisha jezi zao mnamo mwishoni mwa wiki hii, ambapo jezi zilitambulishwa rasmi, jezi zenye ubora wa hali ya juu, na leo kunako siku ya wananchi wachezaji watatambulishwa kupitia njia hii hapa unayoiona, ndio wachezaji watapita hapo, na kisha baadaye timu ya Dar es Salaam Young Africans itamalizia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya majirani zao wa Kariobangi Sharks kutoka pale nchini Kenya, ambao ni mabingwa wa SportPesa Super Cup. Watakuwa wakichuana na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans. Sound system kama unavyoona hapo imeshafungwa vizuri kabisa, tayari kwa kukamilisha sherehe hiyo. Timu ikiwa tayari, jana walifanya mazoezi ya mwisho kunako dimba la Uhuru, na stage ambapo watapita wachezaji ndo kama hiyo unavyoiona hapo imeshakamilika. Kila kitu kinaonekana kiko sawa bin sawia kuelekea maadhimisho haya ya wiki ya wananchi ambayo yatafanyika pale kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mapokezi ya siku hii yamekuwa makubwa sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi zaidi wakihanikiza siku hii, kwani ni mashindano ama ni competition kubwa zaidi kuelekea siku ya Simba Day ambayo itafanyika Jumanne hapo hapo uwanja wa Taifa. Kwa hivyo basi leo wanayanga ama wananchi wanahakikisha Jumanne hawafunikwi na Simba. Kwa hiyo wanafanya pati yao vizuri kabisa pale uwanja wa Taifa na kuhakikisha Jumanne mnyama anakuwa chini yao, kwani wao wamehanikiza zaidi na kuhakikisha kwamba wanatia historia kunako dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Mimi niko hapa dimba la Taifa kuhakikisha kwamba matukio yote yanaweza kukufikia kwa wakati pale wewe ulipo. Cha msingi tu endelea kusubscribe na kulike video zetu hapo Azarsports. Kama bado hujasubscribe, sisi tutakuletea updates zote na kinachoendelea kutoka hapa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports, ile kubwa kuliko, au sio?
Tukutane baadaye kwenye wiki ya wananchi na mambo yote yanayoendelea. Chao.